Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, pamoja na majukumu yake mengine, inalo jukumu la kukusanya maduhuli yatokanayo na kodi ya pango la ardhi na pia kuchukua hatua za kisheria kwa mujibu wa Sheria ya Ardhi sura 113 dhidi ya wadaiwa kodi wanaokataa kulipa kodi hii. Hatua hizi ni pamoja na kubadilisha mmiliki. Watu wasiolipa bila kujali ni taasisi gani, tunampelekea Mheshimiwa Rais, tunabatilisha miliki, lakini kuwafikisha wadaiwa sugu mahakamani, zoezi litakaloanza tarehe 21 mwezi huu, kukamata na kuuza mali kupitia madalali ambao tayari tumeshawateua. Hizo ni kazi ambazo zinaweza zikafanywa kwa mtu yoyote ambaye atakuwa hajalipa kodi, na huwa tunafanya. Na wataka wadaiwa wote kulipa kodi hizo pamoja na malimbikizo kufikia tarehe 20 mwezi huu wa 6. University of Dar es Salaam upo eh? Hai. University of Dar es Salaam unadaiwa bilioni 2 364 milioni 404 253. Baada ya tarehe 20 tunaanzia pale Mlimani City. Pale ndio patamu. Maana nyie hao waliletaga mpango fulani wa uwekezaji eneo lao lote lile, na ndio uliosababisha Wizara ya Ujenzi kujenga zile barabara mbili pale kwenda Ubungo. Kulikuwa na ma 5 star mle ndani. Sasa wanapata hela pale alafu wao hawalipi kodi. Kwa hiyo rafiki yangu tarehe 20. Kodi ile ya Mlimani City ya miaka miwili inatuhusu. TRA. TRA upo eh? Haya. Wewe unadaiwa shilingi milioni 342 603,209. TRA. Lake Secondary School. Mdai kodi wanasema kinyozi hajinyoi, sio? Yupo TTCL? Yupo. Wewe bwana TTCL unadaiwa shilingi bilioni 40 123 milioni 191,418. Wa pili TANESCO. Yupo TANESCO eh? TANESCO upo. Wewe tunakudai sisi, serikali inakudai shilingi bilioni 25 545 milioni 261,821. Mpelekeni karatasi ili aanze kutamani namna ya kulipa. National Housing Corporation. Umenitia aibu sana. Bilioni 3 milioni 441 na 408 657. Yupo eh? Hii naibu waziri wewe ndo watu wako hao. Kabla ya tarehe 20 zote lazima ukamate hizi. Tantrade 77 wewe inanoga sana wewe bwana mkubwa. Sasa huo unalipia hata ule uwanja. Milioni 737 unadaiwa. 497,110. TBA. Wewe unadaiwa, maana wewe ni kama National Housing unafanya biashara wewe. TBA unadaiwa bilioni 1 534 milioni 119,311. Hata iwe taasisi ya serikali, weka budget ulipe, kama unavyoweka budget ya maji na umeme unalipa. Na tunayo taarifa, bahati mbaya PST alikuwa aje amepata kazi ya dharura Dar es Salaam. Tunayo taarifa kwamba huwa mna budget, halafu kwa sababu mmezoea kutokulipa taasisi nyingi za serikali, basi mnaacha kulipa ardhi, lakini maji na umeme mnalipa. Kwa hiyo hakuna excuse kwamba mimi ni taasisi ya serikali. Utalipa kwa sababu unaweka budget ya utilities na gharama nyingine kama hizi. Ni fedha ya serikali ile ile. We hamisha mfuko huu, weka mfuko huu, kuna shida gani? Zitakutana huko kwa hazina.